Of Apostles chapter number 1, verse number 4 to verse number 8.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8.
I'm going to read verse number 4, verse number 5, and verse number 8.
Nitawasomea mstari wa 4 na mstari wa 5 na pia mstari wa 8.
And remember, I'm speaking about times of refreshment.
Nakumbuka ninanena kuhusu nyakati za kuburudishwa.
The Bible says, on one occasion,
Na maandiko inasema katika sherehe moja
while he was eating with them,
alipokuwa anakula pamoja na wao,
he gave them this command:
akawapatia amri hii,
do not leave Jerusalem,
msiondoke Yerusalemu,
but wait for the gift of my Father
lakini mngojee kipawa cha Baba yangu,
that he had promised,
kile ambacho amekiahidi,
which you have heard me speak about.
ambacho mumenisikia nikinena kukihusu.
Then verse number 5, the Bible says,
Na mstari wa 5 Biblia inasema,
for John baptized with water,
kwa maana Yohana alibatiza kwa maji,
but not many days from now
lakini sio siku nyingi kutoka sasa
you shall be baptized with the Holy Spirit.
mtabatizwa na Roho Mtakatifu.
I request that these scriptures be on our screens.
Naomba ya kwamba tuwekee maandiko hizi katika runinga.
Acts of Apostles chapter number 1, verse number 5 and verse number 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8.
Let's read all of us together. 1, 2, 3. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Verse number 8.
Mstari wa 8.
Verse number 8, this is what the Bible says.
Power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea, in Samaria, and to the ends of the earth.
That is NIV version.
Hiyo ni tafsiri ya NIV.
May I read in Amplified Bible version?
Nisome kwa tafsiri nyingine.
This is what the Bible says.
Maandiko yanasema hivi:
But you shall receive power,
lakini mtapokea nguvu, uweza
ability, efficiency,
na hata kuwezeshwa
kufanya kazi kwa urahisi na kwa wepesi, efficiency,
kufanya kazi kwa urahisi
and might,
na nguvu,
when the Holy Spirit has come upon you.
Roho Mtakatifu akija juu yenu,
And you shall be my witness in Jerusalem,
na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na pia Yuda na Samaria
in all Judea, Samaria, and to the ends of the world.
na sehemu zote za dunia.
Times of refreshment.
Nyakati za kuburudishwa.
I don't have time to say more about what we said,
Sina wakati mwingi wa kunena yale ambayo tulisema,
but may I define what refreshment means?
lakini nitaje kuburudishwa ni nini.
What is refreshing time?
Wakati wa kuburudishwa ni nini?
I will go step by step
Nitaenda hatua kwa hatua
so that we may understand one another.
na ili tukaweze kuelewana.
What is refreshing time?
Je, wakati wa kuburudishwa ni nini?
Its root word.
Neno lake la kimsingi
It has got a root word from Greek word.
imekuwa na neno la kimsingi kutoka Giriki.
It is impossible to me to pronounce it
Itakuwa ngumu kwangu kulitaja
because at times we pronounce it anapusco.
kwa maana tunalitaja anapusko.
Anapsuko.
Anapusko
Meaning times of inauguration.
kumaanisha ni nyakati za kuinua upya,
Innovation. From the word becoming vigorous.
kutokana na jina kufanyika chupavu,
Vigorous again.
mtu ambaye ameinuka tena,
In other words, it is becoming vigorous again.
kumaanisha ya kwamba ni kana kwamba umehuishwa tena.
Times of refreshment is the time of becoming vigorous again.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kufanyika chupavu tena.
You are here in our midst, and there was no time that you were so vigorous for God.
Uko hapa miongoni mwetu na kuna wakati ambapo ulikuwa umejitoa zaidi kwa Mungu,
You were so committed to the works of God.
ulijitoa zaidi kwa kazi za Mungu, lakini hapo katikati ya mwendo ile kujitoa ambao ulikuwa nao, hata uweza uliokuwa nao, hata nguvu
But along the way, the vigor that you had, the power that you had, the strength that you had, Faded away.
Iliweza kutoka.
In this month of November, God is making you vigorous again.
Lakini katika mwezi wa Novemba Mungu anakufanya ushikilie tena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Times of refreshment, it is time of revitalization.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kuwekwa nguvu.
Revitalization.
Nyakati za kuwekwa nguvu.
Receiving the new vitalization, the new power, the new strength.
Kupokea nguvu mpya
Revitalization is living again.
ni wakati wa kuishi tena.
Times of refreshment is a time to be given another chance to live.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kupewa nguvu nyingine ya kuishi
Revitalization.
ama kutiwa nguvu.
It is the time of renewal.
Ni wakati wa kufanya upya.
Thank God because of the first speaker of our women conference,
Nashukuru sana ni kwa sababu ya mhubiri wa kwanza katika kongamano
who spoke about rebranding ourselves,
ambaye alinena kuhusu kufanyika upya tena.
renewing ourselves.
Kufanyika upya tena.
Times of refreshment is a time of renewal.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kufanya upya.
I will tell you who is the agent of renewal.
Nitakwambia ni nani ambaye anahusika na kufanya watu upya.
Times of refreshment is a time of restoration.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kurejeshwa.
Divine restoration.
Kurejeshwa kwa njia ya kiungu.
Somebody say divine restoration.
Na mtu na aseme kurejeshwa kiungu.
It is the time of divine restoration.
Ni nyakati za kurejeshwa kiungu.
Times of refreshment is a time of revival.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za uvuvio.
And we call it revival as reawakening.
Na tukisema uvuvio ni kuamshwa tena,
In other words, something that has been dead,
kumaanisha kuna kitu ambacho kiliaga
receiving revival again, or receiving the life again.
kikiweza kufufuliwa.
Times of revival.
Nyakati za kufufuliwa.
Yes. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
The time of refreshment is a time of the infilling of new life.
Na nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kujazwa uzima tena,
Infilling of new life.
ama kujazwa uzima tena,
Infilling of power again.
kujazwa uweza tena.
It is a time of regeneration.
Ni wakati wa kuzaliwa upya.
Times of refreshment is a time of regeneration.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kuzaliwa upya.
Times of refreshment are the times of rejuvenation.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kuinuliwa.
You become younger again.
Unafanyika mchanga tena, ya kufanywa upya.
A rejuvenation. You receive the strength like a young man.
Unapata nguvu tena kama mtu aliye mdogo.
You may be very old, but after the refreshment,
Inawezekana umezeeka, lakini baada ya kuburudishwa unapokea nguvu mpya.
you receive new strength. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise to the name of the Lord.
You receive new energy.
Unapokea uweza mpya, kufanywa upya,
Rejuvenation. Becoming young again.
kufanyika na kupata ujana tena, sio katika hali ya umri, lakini ndani yako.
And not of age, but inside you. Tell your neighbor, inside you.
Mwambie jirani, ndani yako.
Because inside you, you may be beaten outside.
Ni kwa sababu ndani yako unaweza kuwa ya kwamba umepata mapigo hapa na pale, umepata mapigo, lakini ndani yako
To and fro you are beaten. But inside you, you are becoming stronger and stronger and stronger.
unafanyika mwenye nguvu na mwenye nguvu na mwenye nguvu.
In the times of refreshment, you become stronger inside.
Katika nyakati za kuburudishwa unafanyika mwenye nguvu ndani zaidi na zaidi.
More and more. Hallelujah.
Haleluya!
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana na litukuzwe.
This happened to Caleb.
Ikafanyika kwake Kalebu.
I was thinking about Caleb.
Nilikuwa na waza kuhusu Kalebu
In Joshua chapter number 14, verse number 7.
katika kitabu cha Yoshua sura ya 17.
He reminds the servant of God, Joshua.
Anakumbushwa mtumishi wa Mungu Yoshua.
He reminds the servant of God, Joshua.
Anakumbusha mtumishi wa Mungu Yoshua,
I was 40 years old
nilikuwa na umri wa miaka 40
when Moses, the servant of God, said about this mountain.
wakati ambapo mtumishi wa Mungu Musa alinena kuhusu mlima.
Now I am about 85 years,
Sasa nina umri wa kama miaka 85,
but I am still strong.
lakini ningali nina nguvu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise to the name of Jesus.
When he sent me from Kadesh Barnea
Aliponitoa katika Kadesh Barnea
to Yes, I am just as strong
Ni kama ni kali ninauweza
the way I was 40 years ago.
vile ambavyo nilikuwa miaka 40 imepita,
Now I am in 85 years.
na sasa nina miaka 85, ningali nina nguvu,
I am still energetic. I am able to go for my mountains.
ninaweza kuendea mlima wangu.
Times of refreshment is a time to receive new strength
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kupokea nguvu upya,
so that the faded dreams,
na ili ndoto ambazo zimeweza kutoka
the faded and dead visions,
ama maono ambayo yameangamia
we may be able to regain them again.
tukaweze kuyapokea mara tena katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Glory be to the name of Jesus.
Tukufu kwa jina la Yesu.
This man allowed refreshment.
Mwezi huu ruhusu
This man allowed refreshment.
huyu mtu akaruhusu kuburudishwa.
Remember, he was walking with God.
Kumbuka ya kwamba alifanya kazi pamoja na Mungu
And God gave a testimony towards the man of God, Caleb.
na Mungu akashuhudia kuhusiana na huyu mtu wake Kalebu.
Because at one time God said,
Ni kwa sababu kwa wakati mmoja Mungu akanena
this is a man who has got a different attitude.
ya kwamba huyu ni mtu aliye na nia tofauti, amenifuata yeye.
He has followed me. This man followed God.
Huyu mtu akamfuata Mungu.
In other words, every day to Caleb was a day of refreshment.
Na kwa maneno mengine, kila siku kwa Kalebu ilikuwa ni wakati wa kuburudishwa.
You will never walk with God and fail to experience refreshment.
Hautaweza kutembea na Mungu na ukose kuhisi ama kupatana na kuburudishwa.
Every day of the servant of God, Caleb,
Kila siku ya mtumishi wa Mungu Kalebu
was a day to receive new strength.
ilikuwa siku ya kupokea nguvu mpya, na ndio maana angeweza kukumbuka
And that is why he could remember 40 years back the line, the servant of God Moses said, that mountain belonged to me.
miaka 40 huko nyuma, na mtumishi wa Mungu Musa akasema, huo mlima ni wangu,
I will have not forgotten.
mimi sijasahau.
I was 40 years and now I am 85 years.
Nilikuwa na miaka 40 na sasa nina miaka 85.
The mountain stands still.
Mlima umesimama imara, ahadi ingali iko, mimi ninauendea mlima.
The promise is still there. I am going for that mountain. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana na litukuzwe.
Times of refreshment.
Nyakati za kuburudishwa,
Times of refreshment make you stronger again.
nyakati za kuburudishwa zinakupata upate nguvu tena,
They make you face life again.
zinakusaidia kupatana na maisha tena,
They make your eyes that are gone dim or grown dim to be enlightened again.
zinafanya macho yako ambayo haina uweza ikaweza kuangaza tena,
They make the dreams and visions that have faded away to rekindle again.
zinafanya ndoto ama maono ambayo yameangamia yaweze kupata nguvu.
Times of refreshment, you rise up again.
Nyakati za kuburudishwa unainuka tena.
Tell your neighbor, it is my time to rise up again.
Mwambie jirani ya kwamba ni wakati wangu wa kuinuka tena.
I don't hear you. I want us to shout, it is our time to rise up again.
Nataka useme kwa sauti, ni wakati wangu wa kuinuka,
It is my time to rise up again.
ni wakati wangu wa kuinuka.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Yesu.
These are like times when also Elijah was so beaten up
Ni nyakati sawia na wakati ambapo Eliya alikuwa amepata mapigo
and he wished to die.
na akatamani aweze kufa.
1 Kings chapter 19 verse number 7.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 7.
1 Kings chapter 19 verse number 7.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 7.
Do you remember the scenario?
Unakumbuka matukio haya?
Elijah had killed the prophets of Baal
Eliya aliangamiza manabii wa Baali na upanga,
with a sword. Then Jezebel said,
na Yezebeli akasema,
sending an evil messenger. Jezebel sent an evil messenger.
Yezebeli akatuma mtume wake wa uongo
After Elijah killing prophets of Baal,
baada ya Eliya kuangamiza manabii wake.
and he said, Jezebel said, so let the gods do to me and more if I make not your life
Na Yezebeli akasema, wacha miungu wanifanyie na zaidi kama sitafanya maisha yako
as the life of the one that you have killed
kama ya yule ambaye maisha yake umeangamiza kesho yake.
tomorrow. And the Bible says, Elijah was so afraid and arose and went for his life
Na maandiko inasema Eliya akaogopa sana na akainuka na akakimbilia uhai wake
and came to Beersheba out of Jezebel's realm.
na akaingia Beersheba kando na maeneo ya Yezebeli.
Elijah made sure I am away from the reach of Jezebel,
Niko mbali sana kupatana na Jezebeli, Akikimbizwa na uoga,
motivated by fear. Because he was very fearful.
kwa maana alipata uoga mwingi,
Where even he went where Jezebel could not reach him.
na akaenda mahali ambapo hangefikiwa na Jezebeli,
But he went a journey of one day
na akaenda safari ya siku moja akiingia jangwani,
into the wilderness and came and sat down under a juniper tree
na akaenda akaketi chini ya mti,
and asked this question, that he may die.
na akauliza swali hii, na ili aweze kufa.
He was a beaten up prophet of God,
Alikuwa mtu ambaye amepigwa nabii wa Mungu,
disappointed prophet of God, ready to die prophet of God.
mtu ambaye alivunjika moyo, akiwa tayari na ni nabii wa Mungu.
At that moment, Elijah needed refreshing power.
Na katika wakati huo Eliya alihitaji nguvu ya kuburudishwa.
Journeys are sometimes very horrible.
Nyakati zingine safari ni mbaya sana.
There are people that have been beaten by life,
Kuna watu ambao wamepata mapigo katika uzima wao,
and only that what they desire is to go, is to die.
na kile ambacho wanakitamani ni ya kwamba waondoke, ni ya kwamba waage.
There are journeys of life that has become dangerous.
Kuna safari za maisha ambazo zimekuwa mbaya sana,
And at times you reach a point
na nyakati zingine unafikia mahali
and you feel you are so tired of life.
na unahisi ya kwamba umechoshwa na maisha sana,
You are throwing your hands.
umeweza kutupa mikono na umefanyika huna matumaini, na unafanyika mtu mwenye amepigwa.
You are becoming hopeless. You are becoming beaten up. At that very moment, you need refreshing power so that you may go ahead with life.
Na katika wakati kama huo unahitaji nguvu za kukuburudisha na ili ukaweze kuendelea na maisha.
I have come to say this afternoon, God is bringing this refreshing agent in our midst tonight, today.
Nimekuja kusema haya asubuhi ya leo ya kwamba Mungu analeta yule ambaye atasababisha tuburudishwe siku ya leo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Yes, and Elijah said,
Na Eliya akasema,
I'm not better than my forefathers.
mimi sio bora kuliko mababu zangu, yachukue maisha yangu.
Just take away my life. He was ready to go.
Alikuwa tayari kuondoka, alikuwa tayari kufa, akiwa amepigwa na maisha, mtu ambaye hana matumaini, mtu ambaye ameshindwa na maisha.
He was ready to die. Beaten of life. Frustrated of life. Defeated of life. But don't remember, don't forget, he was a man of God, anointed of God, the prophet of fire.
Lakini usisahau, yeye alikuwa mtu wa Mungu, mtu ambaye ametiliwa mafuta, ambaye ni nabii wa moto.
The fact that you are a believer,
Uhakika ya kwamba wewe ni mwaminifu.
at times we are prone to this.
Nyakati zingine tunapatana na haya,
At times you pray and never and God make many things.
nyakati zingine unaomba na Mungu anatenda mengi, wewe unaweza patana na haya,
You are prone to this. But I'm speaking to somebody this afternoon.
lakini nani ya mtu wa dhuhuri ya leo?
Are you in such a juncture?
Je, uko mahali kama hapa?
Today is our day of refreshment.
Siku ya leo ni siku yetu ya kuburudishwa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. He was fed up of life.
Alikuwa amechoshwa na maisha,
He had reached to the end of himself.
alikuwa amefika mwisho wake,
And he wanted to breathe the final breath to go.
na alikuwa tayari kuiaga pumzi yake.
The Bible says, as he lay asleep
Na Biblia inasema, na alipokuwa amelala
under the juniper tree, behold, an angel touched him.
chini ya mti, naye malaika ghafla akamguza,
Behold, an angel came and visited him
naye malaika akaja akamtembelea, akamwambia, inuka na ukule.
and said to him, arise and eat. Somebody who wanted to die.
Mtu ambaye alikuwa tayari kufa, malaika anakuja na anamwambia, Eliya, inuka na ukule na ukunywe.
An angel came and said to him, Elijah, arise and eat and drink. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Then the Bible says, there was that cake
Na maandiko inasema kulikuwa na keki hii ambayo ilipatiana,
provided, and there was a bottle of water already provided.
na kulikuwa na chupa ya maji ambayo tayari imepatiana.
The Bible says, and this shows how desperate Elijah was.
Na Biblia inasema, na hii inatuonyesha hali ya upweke ya Eliya,
It shows how beaten he was.
inatuonyesha jinsi ambavyo alikuwa amepigwa.
He woke up, he ate the cake, and he drank from the bottle.
Aliweza kuinuka, akakula keki na akakunywa kutoka kwa chupa, lakini akaendelea na kulala akingojea kifo.
But he went back sleeping, waiting to die. Alienda kulala tena.
He went back to sleep
Until the angel came Afternoon, the journey is very long.
Ninanenea mtu wa dhuhuri ya leo ya kwamba safari ni ndefu sana, tunahitaji kuburudishwa.
We need refreshment. The journey is very long.
Safari ni ndefu sana,
We need refreshment.
tunahitaji kuburudishwa.
The journey is very long.
Mwambie huyo mwingine kwamba safari ni ndefu sana, ni ndefu sana, safari ni ndefu.
It's very long. The journey is long. We need refreshing power.
Tunahitaji nguvu za kuburudisha, na maandiko inasema
The Bible says, when Elijah ate and drank
wakati Eliya alikula na akakunywa
for 40 days and 40 nights,
kwa siku 40 na usiku na pia siku za na usiku 40,
by the power of the food that he ate,
kwa uweza wa chakula ambacho alikula aliweza kupata nguvu
he gained strength. And he was able to go.
na aliweza kuenda.
The journey, it is not written how long it is,
Haijaandikwa ni safari kiwango gani,
but 40 days and 40 nights journey.
lakini mchana na usiku kwa siku 40.
It is not even the journey from here to Nairobi.
Hata sio safari ya kutoka hapa mpaka Nairobi,
It is not a journey from here to Thika.
na pia si kutoka safari ya kutoka hapa mpaka Thika.
Every day walking
Kila siku anatembea bila kuchoka, hata usiku anatembea bila kuchoka
without being tired. Every night walking without being tired. For 40 nights and 40 days
kwa siku 40 usiku na mchana
without requiring any other strength.
bila kuhitaji nguvu zingine.
I am declaring, after the power of refreshment,
Ninatangaza baada ya nguvu ya kuburudisha
you will not need any other strength.
hautahitaji nguvu nyingine.
The Holy Spirit will take you through.
Roho Mtakatifu atakuongoza.
The Holy Spirit will take you through.
Roho Mtakatifu atakuongoza.
Lift up your heart and say, I am ready in the mighty name of Jesus.
Inua moyo wako useme ni tayari katika jina la Yesu.
How I need this power.
Jinsi ninahitaji nguvu hii,
How I need this energy.
jinsi ninahitaji uweza huu,
How I need this refreshing power.
jinsi ninahitaji uweza huu wa kuburudisha.
The work of ministry is tedious.
Safari ya huduma ni ya kuchosha.
I need the power of the Holy Spirit.
Ninahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Husbands in our midst, the work of maintaining family and marriages is tedious.
Hata wame miongoni mwetu, kazi ya kudumisha jamii na ndoa,
You need the power of the Holy Spirit.
unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
Even in the business sector, you need the power of the Holy Spirit.
Hata katika hali ya biashara unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
In any career, we need the power of the Holy Spirit.
Katika hata kazi unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Women bringing out the children, we need the power of the Holy Spirit.
Hata wake wakiwalea watoto unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu,
Because we must appear different from the others.
maana tunafaa kuwa tofauti na wengine.
Lift up your hand and say, I need the power of the Holy Spirit.
Inua mkono useme nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Yes, he was made strong after the time of refreshment.
Ndiyo, alifanyika mwenye nguvu baada ya wakati wa kuburudishwa,
After eating the bread and drinking from the water
baada ya kula mkate na kukunywa kutoka kwa chupa kwa siku 40, aliweza kutembea.
for 40 days, he made a powerful journey. He went with the power and the strength of the food, of that food.
Aliweza kutembea kwa uwezo wa chakula na kinywaji.
He became very strong.
Alifanyika mwenye nguvu.
This journey, I want you to know, this journey is very long.
Safari hii nataka ujue kwamba hii safari ni ndefu.
Christianity is a journey that is very long.
Ukristo ni safari iliyo ndefu.
And I want you to preach to your neighbors, Christianity is a journey that is very long.
Na nataka mwambie jirani ya kwamba Ukristo ni safari ndefu.
Very long. Very long.
Safari ndefu sana.
Unajua kuna injili ambayo wakati mwingine mimi siamini sana.
You know there is a gospel that most of the times I don't believe it.
Tukienda pale nje na tunaenda kuhubiri neno la Mungu na tunaanza kuhubiri, amini Yesu atakupa gari, amini Yesu atakupa nyumba, amini Yesu atakupa mume, amini Yesu atakupa watoto.
When we go outside there, and we go out there to preach the word of God, and we start preaching, believe in Jesus, He is going to give you a car. Believe in Jesus, He is going to give you a house. Believe in Jesus, He is going to give you a husband. Believe in Jesus, He is going to give you children.
Na mtu anaokoka kwa sababu ya neno hilo.
And somebody is getting saved because of that word.
Lakini anaenda miaka 1, 3, 4, 7, 10, 11, 15, 20, It is a time to rekindle yourself.
Ni wakati wa kuwakisha moto tena.
It is a time of new strength in the mighty name of Jesus.
Ni wakati wa nguvu mpya katika jina la Yesu.
Be ye made strong again.
Na mfanyike wenye nguvu tena.
Be ye made energized again.
Na mfanyike wenye uweza tena.
Become fresh again.
Muweze kufanyika wapya.
And he that makes us stronger is the power of the Holy Spirit.
Na yule ambaye anatupa uweza ni Roho Mtakatifu.
That one that makes us strong again is the power of the Holy Spirit.
Kile ambacho kinatufanya wenye nguvu tena ni nguvu za Roho Mtakatifu.
That one that rejuvenates us from inside is the power of the Holy Spirit.
Kile ambacho kinatupa nguvu kutoka ndani ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Refreshing times are the times of the outpouring of the presence of the living God.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kumwagwa kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
The outpouring of the Holy Spirit.
Kumwagwa kwa Roho Mtakatifu.
Once the Holy Spirit is outpoured upon your life,
Wakati Roho Mtakatifu ameachiliwa katika maisha yetu, unafanyika wenye nguvu tena, unafanyika wapya tena, unafanyika wenye nguvu tena.
you become re-energized. You become new again. You become stronger again. Haven't you read? The Bible says, you shall receive power when he has come upon you.
Hamjasoma maandiko inasema ya kwamba mtapokea nguvu wakati ambapo amewaachia.
The experience of the outpouring
Matukio ya kumwagiliwa
will leave you with the power of God.
itakuacha na nguvu za Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise to the name of Jesus.
Refreshing times are also the times of the outpouring of the Spirit of God.
Nyakati za kuburudishwa ni nyakati za kumwagiliwa hata Roho Mtakatifu wa Mungu.
It is the time of baptism with the Holy Spirit.
Ni nyakati za ubatizo wa Roho wa Bwana,
Baptism with God's own strength and presence.
ubatizo wa nguvu na uwepo wa Mungu.
These are the times of being overshadowed by the power of the Holy Spirit.
Ni nyakati ambapo Mungu anatufunikia na nguvu zake.
I wish I had a bottle,
Natamani ningekuwa na chupa,
a white bottle of water,
chupa kubwa ya maji,
so that I may make an example of that.
na ili nikaweza kutoa mfano wa hii.
That is not visible. I want a clear one. The bottle that is very clear.
Nataka chupa ambayo unaweza kuona.
Yes, bring it.
Niletee chupa hiyo,
And an empty glass.
na pia glasi ambayo haina kitu.
Whose water is this?
Hii maji ni ya nani?
Can I use it? Yes, an empty glass. Empty glass.
Chupa.
I want to show out the, put it here. I want to show about the outpouring.
Nataka kutoa mfano wa kumwagiliwa.
Let's take, for instance, this is somebody.
Kwa mfano, tuchukue ya kwamba hiki kifuniko ni mtu.
What is his name?
Jina lake ni nani?
Give me a name.
Nipe jina.
Yes? Call him David, me.
Tumuite jina David.
David, you want to experience the overshadowing of the very presence of God.
Unataka kupatana na kufunikiwa na uwepo wa Mungu.
You want to experience the outpouring of the Holy Spirit.
Unataka kupatana na kumwagiliwa ama ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And David is praying sincerely.
Na David anaomba kwa uhakika kabisa, ewe Mungu, ninahitaji nguvu mpya.
Oh God, I need new strength. Oh God, I need new strength.
Ewe Mungu, ninahitaji nguvu mpya.
A season opens.
Majira yanafunguka.
David,
David
he is there.
yuko hapo,
The glass is the realm of humanity.
na glasi ndiyo uhalisia wa utu
The realm of humanity.
ama uhalisia wa mazingira.
Ni mazingara yangu haya. Mazingara ya David haya. When the Holy Spirit is released and overshadowed you
Wakati ambapo Roho Mtakatifu ameachiliwa na amekufunikia ili aweze kukutia nguvu,
to strengthen the outpouring experience,
hiyo hali ya kumwagiliwa iko hivi.
it is this way. This bottle, we are making examples.
Hii chupa tunatoa mfano.
This bottle is Jesus.
Na hii chupa ni Yesu,
the giver of the Spirit.
yule ambaye ni mpaji wa Roho.
The Spirit is inside him,
Roho yu ndani yake, ambaye ni Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. Now the time of the outpouring comes,
Na sasa wakati wa kumwagiliwa umefika,
and the time of the overshadowing with the very presence of the living God.
na wakati wa kufunikiwa na uhalisia wa uwepo wa Mungu.
Because another name of the Holy Spirit
Ni kwa sababu jina lingine la Roho Mtakatifu
is the very active presence of God.
ni hali ama uwepo wa Mungu unaofanya kazi,
Active presence of God that lives within men
uwepo wa Mungu unaofanya kazi ambao unaishi miongoni mwa watu na pia katikati ya watu, ili waweze kutiwa nguvu, ili waweze kutiwa nguvu.
and living with men to strengthen them, to empower them. The active presence of God.
Uwepo wa Mungu unaofanya kazi.
After prayer and prayer of faith, God decides to honor faith.
Baada ya maombi na maombi ya imani, Mungu anaamua kuheshimu jambo la imani, alafu anaashiria Roho wake akifunikia
Then he releases the Spirit overshadowing until overshadowing.
mpaka hiyo kufunikia
Unless ni message kwa sababu David haendi ndani,
ni makosa, kwa maana David is not thinking.
anastahili kwenda ndani hapa, so that we may say he is overshadowed by the presence of God.
He's supposed to go deeper. Ndio tuseme ya kwamba amefunikiwa na uwepo wa Mungu,
He is overshadowed by the very active presence of the Holy Spirit.
ya kwamba amefunikiwa na uhalisia wa Roho Mtakatifu.
The times of outpouring of the Holy Spirit,
Nyakati za kumwagiliwa Roho Mtakatifu
it is the time when the Spirit of God has come upon you, overshadowed you completely.
ni wakati ambapo Roho wa Mungu amekuja juu yako, amekufunikia kabisa,
You are immersed completely into His presence.
na umefunikiwa ndani kabisa katika uwepo wake.
Jina la Bwana libarikiwe. It happened to Mary.
Ikatendeka kwa Mary, na malaika akamwambia Mary, Roho wa Mungu
Angel said to Mary, the Spirit of God will overshadow you.
atakuja juu yako.
In other words, you will experience the outpouring of the Holy Spirit,
Kwa maneno mengine, utaweza kupatana kumwagiliwa kwa Roho Mtakatifu,
and you will be empowered to carry the womb, the womb of the Holy Seed,
na utaweza kufanyika mwenye kubeba mimba ambayo ni ya mbegu takatifu, na mwezi wote na miezi yote 9 mpaka wakati wa kupata mtoto.
the whole month, the whole 9 months, until delivery. Jina la Bwana libarikiwe sana. You will never experience this
Hautaweza kupatana na haya na ubakie sawa tena.
and remain the same again. You will never experience this and fail to accomplish what God wants you to accomplish.
Hautaweza kupatana na hii na ukose kutimiza ambacho Mungu anataka utimize.
May we have the overflowing and overshadowing of the Holy Spirit in our lives in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. The outpouring,
Kumwagiwa
it is God allowing His Spirit
ni Mungu kumruhusu Roho wake
to overshadow us.
aweze kutufunikia,
And it is that the Holy Spirit is the active presence of the Trinity.
na Roho Mtakatifu ndiye uweza kamili wa Utatu Mtakatifu wa uhakika.
Active presence of Trinity.
Utatu Mtakatifu ukifanya kazi.
We believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Tunaamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu,
He that signifies and shows that they are in our midst.
yule ambaye anaashiria ya kwamba wako miongoni mwetu,
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu,
He that is given the responsibility to show forth the glory of God
yule ambaye amepewa jukumu la kuashiria utukufu wa Mungu
and activeness of the presence of the Trinity
na kufanya kazi kwa Utatu Mtakatifu,
is the power of the Holy Spirit.
ni yeye nguvu za Roho Mtakatifu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. The power of the Holy Spirit.
Ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Today He is working.
Siku ya leo anafanya kazi, anatia nguvu, anaweza kutujaza hata siku ya leo.
He is strengthening. He is empowering. Even today, that what that the presence of the present of that what that the present and the activeness of the presence of God is not cannot be able
Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 26.
This is what the Bible says.
Maandiko inasema hivi:
I will send to you from the Father
Nitamtuma kutoka kwa Baba
the Spirit of truth, who goes out from the Father.
Roho wa ukweli ambaye anatoka kwa Baba,
He will testify about me.
atashuhudia niaba yangu.
And some other translation speaks about advocate.
Na tafsiri zingine zinanena kuhusu wakili,
In other words, he is our advocate.
ya kwamba yeye ni wakili wetu.
And the Greek word,
Na neno la Kigiriki
it is parakletos.
ni parakletos,
And parakletos is to say somebody who walks alongside with you,
na ni yule ambaye anatembea kando pamoja nao,
who walks alongside with you,
yule ambaye anafanya kazi pamoja nao,
who gives you strength every day,
yule ambaye anakupa nguvu kila siku,
who encourages you every day.
yule ambaye anakutia nguvu kila siku.
Parakletos, the active presence of the helper.
Parakletos, yule ambaye ni nguvu inayofanya kazi ya msaidizi.
Parakletos, the active presence of Christ in us, the hope of glory.
Parakletos ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni tumaini la utukufu,
The closest friend who energizes us.
yule ambaye ni rafiki wa karibu anayetutia nguvu,
He is active strengthener.
yule ambaye anatutia nguvu kila wakati,
He is active advocate.
ambaye ni wakili anayefanya kazi,
He is active encourager.
yule ambaye anatutia nguvu akiwa pamoja nasi, yeye ambaye ni msaidizi anayefanya kazi.
He is active helper. I want you to understand, as long as the church exists,
Nataka ujue na uhakika ya kwamba kanisa lipo,
it shall not be a destitute church.
halitakuwa kanisa ambalo halina baba,
It shall never be an alone church.
halitakuwa kanisa lenye upweke.
There is this active presence of the Holy Spirit who will keep energizing the church, energizing the church, strengthening the church every day.
Kuna huyo Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi akilitia nguvu na kuliongoza kanisa,
Who works amongst the church.
ambaye anafanya kazi katika kanisa,
He is the Holy Spirit.
na yeye ni Roho Mtakatifu.
This month is a month of receiving the Holy Spirit.
Huu mwezi ni mwezi wa kupokea Roho Mtakatifu,
It is our Pentecostal month.
ni mwezi wa Kipentekoste,
May the Holy Spirit overshadow every one of us in the mighty name of Jesus.
na Roho Mtakatifu akaje juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu.
Yes, in the mighty name of Jesus.
Ndiyo, katika jina la Yesu.
Luke chapter 1, verse number 26 and verse 35 to verse number 35.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 35.
And I am paraphrasing because I had already said.
Nitataja tu ni kwa sababu nilikuwa nimenena.
6 months of Elizabeth's pregnancy,
Miezi 6 ya mimba ya Elizabeth,
Angel Gabriel appeared to Mary,
na malaika Gabrieli akamjia Maria,
that virgin
yule ambaye alikuwa bikira,
who was engaged to Joseph.
ambaye alikuwa ameposwa na Yusufu, na malaika akasema
And the angel said, you are highly favored.
ya kwamba wewe una kibali,
You have found favor before God.
umepata kibali mbele za Mungu.
May I say something here?
Niseme kitu hapa,
The seasons of the outpouring,
majira ya kumwagiliwa
and these are also seasons of refreshment.
na pia ni majira ya kurudishwa,
Yes, they are signs of the favor of God.
ya kwamba ni ishara za kibali cha Mungu,
You have found favor before God.
ya kwamba umepata kibali mbele za Mungu.
Our Father in heaven is not careless.
Baba wetu wa mbinguni si baba asiyejali.
There are those signals to show that you are the favorite of the Father.
Kuna ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba wewe ndiye bora kwa Baba,
One of the signs that you are favorite of God
na ishara moja ya kwamba wewe ni bora kwa Baba
is the power of the Holy Spirit.
ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise to the name of Jesus.
It happened to Jesus Christ
Ikatendeka kwake Yesu
that even after the baptism, when he is being baptized,
ya kwamba wakati ambapo anabatizwa,
that one that showed that he is the favorite son
kile ambacho kilionyesha ya kwamba yeye ndiye mwana bora
is the descending of the Holy Spirit.
ni wakati ambapo Roho Mtakatifu anashuka
Then there was a voice from heaven.
na kukawa na sauti kutoka mbinguni
This is my beloved Son.
ya kwamba huyu ndiye mwanangu nimpendaye.
Whenever we go through the experience of outpouring,
Kila wakati ambapo tunapitia katika hali ya kumwagiliwa,
God is testifying,
Mungu mwenyewe anashuhudia,
She is the favorite.
Ya kwamba huyu ndiye bora kwako.
God is testifying.
Mungu anashuhudia ya kwamba huyu ndiye bora kwangu.
He is my favorite. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise unto the name of Jesus.
God has got a lampstand.
Mungu ako na muhuri,
And God's lampstand is the power of the Holy Spirit.
na muhuri wa Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Hey, blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana na litukuzwe.
He has got a lampstand.
Yeye ana muhuri,
And the lampstand is the power of the Holy Spirit.
na muhuri ni nguvu za Roho Mtakatifu.
He knows his own.
Anajua walio wake
And he favors his own.
na anaweza kuwapendelea.
Signals to show that you are the favorite.
Ishara kuonyesha kwamba Mungu anakupenda ni nguvu za Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana na litukuzwe.
Remember, the word
Kumbuka neno
cannot receive, you see, that the world cannot receive him.
na dunia haiwezi kumpokea, lakini kanisa tu
But only the church, the firstborns of God,
ambao ndio
only the church that can be able to receive him, that can undergo refreshing power.
ni kanisa pekee ambayo inaweza kumpokea, ambayo inaweza kupatana na nguvu za kurudishwa.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
And the angel said to Mary, you are highly favored.
Na malaika akasema kwake Maria ya kwamba wewe umepata kibali.
After that, and this is my prophetic word,
Na baada ya hiyo, na hili ndilo neno langu la kinabii,
the angel still continued to say,
malaika akaendelea kusema, ni kwa sababu ya hii wewe utapata mimba na uweze kuzaa.
because of this, you shall conceive and give birth. In other words, you will be strengthened after conception.
Na kwa maneno mengine, wewe utatiwa nguvu baada ya kushika mimba.
You will not abort.
Wewe
Abort.
mimba yako haitatoka, wewe utashika mimba na uweze kuzaa.
You shall conceive and give birth. Conception is one thing, and giving birth is another thing.
Kushika mimba ni jambo moja na kuzaa ni jambo lingine.
There are many dreams that have entered into our minds, but along the way, they are aborted.
Kuna ndoto nyingi ambazo zimeingia katika mawazo yetu, lakini katikati ya mwendo zote zimeweza kupotea.
There are many visions that got conceived in our minds,
Kuna maono mengi ambayo yaliingia katika mawazo yetu na pia katika mioyo,
even in the spirit. But because of the challenges of life,
lakini kwa sababu ya changamoto za maisha zote zimeweza kupotea.
they are aborted. It needs the power of the Holy Spirit
Inahitajika nguvu za Roho Mtakatifu
to receive that dream and vision.
ili ukaweze kupokea maono na ndoto hizi,
Then carry the vision to the end
halafu ubebe maono mpaka mwisho, mpaka wakati wa ya kuzalika.
until giving birth to that. The angel said, you shall conceive and you shall give birth.
Naye malaika akasema, wewe utashika mimba na utaweza kuzaa.
I want to declare to somebody this day, the dream that God has for you, it shall go through the process.
Nataka kutangazia mtu siku ya ndoto ambayo Mungu ako nayo kwako itaweza kupitia nafasi na itaweza kufa katika jina la Yesu.
It shall not die. In the mighty name of Jesus. The vision that God has for you, in your spirit, it shall go through the process until you give birth to it.
Maono ambayo Mungu ako nayo kwako katika moyo wako itaweza kupitia njia hiyo mpaka ikaweza kuzalika katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, only by the power of the Holy Spirit,
Ni tu katika uwezo wa Roho Mtakatifu utaweza kuzaa na utaweza kupitia njia hiyo mpaka wakati wa kuzaa.
you shall give birth and you shall go the process until giving birth. In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
What comes from the Spirit
Kile ambacho kinatoka kwake Roho
will never be aborted.
hakitaweza kutupiliwa mbali.
Tell your neighbor that what comes from the Spirit
Kila mwambie jirani ya kwamba kile ambacho kinatoka kwake Roho Mtakatifu haiwezi kutupiliwa mbali, haiwezi kutupiliwa mbali,
cannot be aborted. It cannot be aborted. It can never suffer miscarriage.
haiwezi patana na mambo ya kupotea mapema.
May I still say about this month, 6 months,
Niseme pia ni kwa sababu ya mwezi huu, kile ambacho Mungu ameanza hakitasimamishwa
what God has begun will not be stopped until its manifestation.
mpaka wakati wake wa kudhihirika.
Do you perceive?
Je, unaona?
Do you see new things?
Je, unaona mambo mapya?
It requires faith.
Inahitajika imani.
Do you see yourself going to the next level?
Je, unajiona ukiingia kiwango kipya?
Do you see your next standard?
Je, unaona kiwango chako kipya?
Do you see the transformation of your ministry?
Je, unaona mabadiliko ya huduma yako?
Do you see many Not be able to touch them now,
Je, unaweza kosa kuwa na uweza ya kushika sasa, lakini napenda kuamini
but I want to believe very soon
hapa karibuni
there are things that will manifest.
kuna mambo ambayo yatadhihirika.
Here I see the raising of many in the mighty name of Jesus.
Naona kuinuka kwa wengi katika jina kuu la Yesu,
Not by power, not by might, but by the power of the Holy Spirit.
sio kwa nguvu wala uweza, lakini katika Roho Mtakatifu.
Here I see many prophets rising up.
Naona manabii wengi wakiinuka,
Here I see we are opening many churches.
naona tukifungua makanisa mengi,
Here I see great things happening.
naona mambo makubwa yakitendeka, naona kuabudu,
I see worship. People worshiping and being slain by the power of the Holy Spirit.
watu wakiabudu na kuangushwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Here I see others being raising up.
Naona wengine wakiinuliwa, sio kwa nguvu wala si kwa uwezo, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Not by might, not by power, but by the power of the Holy Spirit. It is the Spirit that locates,
Ni Roho Mtakatifu ambaye anaangalia,
locating the potentials,
ambaye anaona uweza
the strengths.
na nguvu.
And in this month, even in my prayer, I'm praying, let the Spirit of God, they that call themselves useless, you will never call yourself useless again.
Na katika mwezi huu ni katika maombi yangu ninaomba wacha Roho Mtakatifu wa Mungu, wale ambao wanajiita bure, hautajiita bure tena.
They that call themselves hopeless, you will not call yourself hopeless again.
Wale ambao wanajiita bila matumaini, hautajiita mwenye asiye na matumaini tena.
The Holy Spirit will lift you up.
Roho Mtakatifu atakuinua
And He is locating where you are
na anaweza kuona mahali ulipo na mazingira yako.
and your environment. The Holy Spirit digs even we ourselves, even from our environment,
Roho Mtakatifu anatutoa hata katika mazingira yetu,
so that He may make us experience His environment.
na ili atusaidie kupatana na mazingira yake.
You are full of carnality.
Wewe umejawa na hali ya mwili,
God is delivering you so that you may experience His environment.
Mungu anakukomboa na ili ukaweze kupatana na mazingira yake.
Lift up your hand and say hallelujah.
Mkono wako useme haleluya katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. My time is over.
Wakati wangu umetumika,
But this is the prayer of my heart,
lakini hili ndilo ombi la moyo wangu,
that God will refresh us.
ya kwamba Mungu atatuburudisha, na baada ya kuburudishwa tutaweza kuenenda tukiwa na nguvu mpya, tukiwa na uwezo mpya, tukiwa na uwezo mpya.
After refreshment, we shall go with new strength, new power, new energy. We shall not be dragged.
Hatutaweza kuondolewa,
We shall not be backsliding.
hatutaweza kurudi nyuma.
We shall look forward to the promises that God has for us.
Tutatazama mbele kwa ahadi ambazo Mungu ako nazo kwetu, na tutaweza kutangaza, hatutaweza kufa mpaka tuweze kuona kile ambacho Mungu ako nacho kwetu.
And we shall declare, we shall not die until we see that what God has for us. Will you stand on your feet in the mighty name of Jesus?
Simame kwa miguu yetu katika jina kuu la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru Baba, tunalibariki jina lako.
God, we bless your name. We desire this experience.
Tunatamani mapatano haya.
Worship team, there is that song that you have sung.
Waimbaji, kuna wimbo huo ambao umeimba,
I want us to sing that song in Jesus' mighty name, so that we may experience the change
napenda tuimbe tena katika jina kuu la Yesu, na ili tukaweze kuona hali, kupatana na hali hiyo
according to what we are declaring.
kulingana na yale ambayo tunatangaza katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Meanwhile, may you go before God.
Tunaweza kuenenda mbele za Bwana.
Strength, new strength, new strength, new strength.
Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, tukitangaza uweza
Declare new strength. And even receiving new strength.
na tukipokea nguvu mpya
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu,
Overshadowing of the power of the Holy Spirit.
ikiwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Oh Lord God Almighty.
Ee Baba mkuu, ndiyo Bwana,
Yes. Let's sing together with our worship team.
tuimbe pamoja na waimbaji wetu.
In the mighty name of Jesus. Utujaze na nguvu zako. Utuhudumie. Utuhudumie Bwana. Uyaguse maisha yetu. Sharabababa.
Faith.
Lazima ulize kuomba kwa Mungu kwa njia ya imani.
Let your atmosphere change.
Wacha mazingira ibadilike.
Let your environment change.
Wacha mazingira yako ibadilike.
May you become stronger.
Uweze kufanyika mwenye nguvu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let me ask a question.
Wacha niulize swali.
Are you there? You feel beaten in life?
Uko hapa unahisi ya kwamba una mapigo katika maisha.
Beaten in life.
Umepigwa katika maisha.
Beaten in life.
Umepigwa katika maisha.
I will pray for you today.
Nitakuombea siku ya leo.
You are beaten in life.
Unahisi umepigwa katika maisha
And you are about to throw out your hands.
na uko karibu kutupa mikono.
I want to pray for you.
Napenda kuomba nao.
Just come in front for a few minutes.
Njoo mbele kwa dakika chache.
Beaten in life.
Umepigwa katika maisha.
God is strengthening you.
Mungu anakutia nguvu.
Beaten in life.
Umepigwa katika maisha.
God is strengthening you tonight.
Mungu anakutia nguvu.
Let's continue worshiping God. Yes. Beaten in life. Yes. Desperate in life. Beaten in life. Among you who are standing here,
Miongoni mwenu ambao umesimama hapa
who is not saved?
ambaye hajaokoka, nani hajaokoka?
Who are you? You are not born again.
Haujaokoka,
Yes. Come here.
njoo mbele.
Yes. Piga tu magoti. Yes. Reverend Jane, come and do it. Lift up your hands. Lord, we thank you. My sister, lift up your hand. Let's continue worshiping Him. Yes. Lift up your hands.
This is just water.
Haya ni maji ya kawaida,
But under the presence of God, may the presence of God overshadow you.
lakini katika uwepo wa Bwana, wacha baraka la Bwana liwe juu yenu.
May the presence of God overshadow you.
Wacha baraka la Bwana likawe juu yenu.
May the presence of God overshadow you.
Wacha baraka la Bwana liwe juu yenu.
May the presence of God overshadow you.
Uwepo wa Mungu ukawe juu yenu.
May the presence of God overshadow you.
Uwepo wa Mungu ukawe juu yenu.
May the presence of God overshadow you.
Uwepo wa Mungu ukawe juu yenu.
May the presence of God overshadow you.
Uwepo wa Mungu ukawe juu yenu.
May the presence of God overshadow you.
Uwepo wa Mungu ukawe juu yenu.
In the mighty name of
Katika jina la Yesu.
Father, this is the prayer of my heart.
I lay myself bare to you.
The chest of this woman to open up right now.
Power can overshadow Come and
Right now, right now, right now. The chest of this woman to be open. I command that chest to open up now, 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 now. That chest to open up. That chest to open up now. In the mighty name of Jesus. That chest to open up now. Yes, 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 yes. That chest to open up now. That chest to open up now. That chest to open up now. Receive. Receive. Receive your healing. Receive your healing now. Receive your healing in the mighty name of Jesus. Be delivered. That chest to open up. Yes, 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 yes. Open up, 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 open up. Open up, open up, open up, open up, open up, open up, open up. Yes. Yes. Open up now. Open up, open up, open up, open up, open up. I command you to open up. Open up now. In Jesus' name. Yes. Yes, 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 yes. That chest to open up. Open up. Open up. Open up. Open up. Receive your healing. Yes, open up, open up, open up, open up, open up, open up now. Yes. Elder Gomo. Yes, Elder Gomo. We want to pray for your mama. His mother is admitted in hospital, but we want to pray for her. Lift up your hands as we pray. The mother of our elder, we send the word of healing in the mighty name of Jesus. Somebody pray for her, pray for her, pray for her, pray for her, pray for her. Father, we send the word of healing, we send the word of healing, we send the word of healing to our mother. We send the word of healing to our mother, oh God. We send the word of healing to our mother. Our mother, get healed, get healed, get healed, get healed. We speak life, we speak life, we speak life. We speak living, we speak living and life. We speak life and living in Jesus' name. We speak life, we speak life, we speak life, we speak life, we speak life and life. We speak life, we speak life, oh God. Yes, we command the demonic forces of sicknesses to move out of that body in Jesus' name. Yes, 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 we declare healing now. Oh God Almighty, in the mighty name of Jesus, we speak life, we speak life. Let our mama rise up and live again. Let our mama rise up and live. Let our mama rise up and live. Rise up and live. Rise up and live. Rise up and live. We surrender her to you, Lord. And we send the word of healing in Jesus' name. In Nairobi Hospital, we send the word of healing in Jesus' name. My God, my God, my God, my God, my God. We pray healing now. Yes, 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 yes. Yes, Lord. Yes, Lord. You are doing it, Lord. You are doing it, Lord. Strengthen them. Strengthen them, Lord. Strengthen them, Lord. In the mighty name of Jesus. Yes. I bless your life.
For our mother
Being renewed in a mighty way. You are being renewed in the mighty name of Jesus. Yes. Yes. Unaweza inuka. Unaweza inuka. Bwana wabariki, Bwana wape nguvu, na tunawapenda. Nyinyi ni wazazi wetu. Tunawapenda. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Roho Mtakatifu yu ndani yenu. Awaimarishe siku zote, awajenge siku zote, awape nguvu, awape nguvu, awape nguvu, awape nguvu, awape nguvu kwa jina la Yesu. Bwana wabariki sana. The Lord bless you. Bwana wabariki. Amen. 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 May the Lord bless you so much. May the Lord strengthen you. In Jesus' name. Amen. God bless you so much. Tutaingia kwenye ibada hiyo nyingine tu saa hizi. Saa hizi tu hata nimeona mabranches zingine wameanza kuingia, nimedelay hivyo ili waweze kuingia, na kwa hivyo tutakuwa na nafasi ndogo tu ya kupumzika. Baada ya kupumzika, tutaingia katika wakati huu wa kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, ili tuwe na nafasi nzuri ya kuomba, na najua kwamba Mungu atatubariki sana katika jina la